Yule mchungaji wa jana kama yupo karibu, tunamuomba kwa nia nzuri, kama alivyotoa ahadi, yeye ni kiongozi, tunampa heshima, aje apewe kiti akae, asikilize mada kwa makini, isije kafikia wakati mada imezungumza hivi analeta hivi. Kwa hiyo mzee wangu mchungaji wa makanisa ya Kiprotestanti, naamini upo, na kama uko karibu, basi mada ya leo inazungumzia Yesu sio Mungu. Na tueleweke, hiyo ni demokrasia, lakini demokrasia isivuke mipaka ikaingia kwenye matusi, kwenye kashfa, kuzalilisha dini za watu, alafu ukashikilia mwamvuli wa dini. Hapana, tumepewa uhuru ambao ni freedom of chance kwa ajili tu ya kutangaza dini, sio kutukana dini za watu. Naomba nieleweke, tumepewa kibali ili tutangaze dini, tuzungumze maneno ya dini, sio tutukane dini za watu au tuwajeruhi watu kwa maneno. Kwa ndugu zangu Waislamu, siku yetu ya mwisho hapa ni Jumapili. Ni Jumapili. Ni bora uwahi ufike mapema upate faida ya maneno ya Mungu. Kuna watu wanafikiri hapa tumekuja kufanya mzaha. Kazi za kufanya si tunazo nyingi Waislamu, tena nyingi kweli kweli, tena tuna uwezo kweli kweli wa kufanya kazi, lakini haya ni majukumu ya dini. Lazima liwepo kundi miongoni mwetu linaloamrisha mema, linakataza mabaya. Kwa ni lazima tukataze mabaya, iwe isiwe. Na hiyo ndio kazi wanaoshinda nayo polisi. Mnaona polisi kila wakati wanapitana madefender. Wale polisi hawafuatilii mtu mwema, wanafuatilia watu wabaya, wezi, vibaka, wavuta bange, wauza kokeni, yani watu wabaya, majambazi. Ndio unaona polisi wanahangaika kila wakati na madefender. Na imani kama watu watakuwa wacha Mungu, polisi wataenjoy tu pale chumbageni. Utakuta wamekaa kwenye nakula viyoyozi tu. Polisi wanashindwa kuenjoy kwa sababu ya kutudhibiti, wahalifu ni wengi. Kwa hiyo lazima sisi watu wa dini tusimame kukataza mabaya na kujipanga kuamrisha yaliyokuwa mema, ili jamii iishi kwa amani. Sheikh Mbogo, nafikiri sasa wakati ni wako wa kupeleka mada ulioikusudia toka jana, na mchungaji nafikiri atakuwa labda amejiweka faragha, lakini tunachotaka tu mada isikike. Na hii mada Yesu si Mungu, mtu asibebe akasema wameanza sasa, wameanza hawa. Kwa imani ya Waislamu duniani kote wanajua Yesu sisi hatukubali kuwa ni Mungu, na sio hatukubali sisi Mbogo au mimi Mwaipopo siwezi kuambia watu Yesu si Mungu, sina mamlaka hayo. Anayesema Yesu si Mungu ni maandiko. Ndio maana mwalimu wangu anakuja hapa kusimama kusoma maandiko, watu wajue hilo. Na kwa Mkristo kama imani yake anayo maandiko yanayosema Yesu ni Mungu, na yeye ana uhuru wa kusema hivyo, ana uhuru tu, lakini yawe maandiko ya vitabu vitakatifu hivi vya Mwenyezi Mungu. Usije ukaja na mawazo yako ukasema maandiko. Hapana. Kwa Bwana Mbogo, muda wako nafikiri umefika. Simama pale utoe mada shehe wangu inayosema Yesu si Mungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu na ambao bado hamjabahatika kuipata neema ya Uislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa lengo la kuweza kuwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu, kama siku ya jana ambavyo mada ilitangazwa, kwa sababu sifa hizi zote mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an na kutuelekeza. Kwa hiyo leo tunataka kujua, je, Yesu ni Mungu ama ni mtu? Kawaida yangu na kawaida ya kuanza ndani ya Qur'ani kama katiba ya Muislamu, nitaanza kwa andiko la kwanza katika sura ya Ali Imran, sura ya 3 aya ya 79.
Naam, Suratul Al-Imran.
Naam.
Aya nambari 3.
Aya ya 79 sura ya 3.
Hai kwa mtu ambaye
ndio
Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu.
Namuona Sheikh Nyoni naye anaingia inshallah. Huyo ni mhubiri mwenzetu mkongwe, na huyu alikuwa kiongozi wa kanisa naye akaingia katika Uislamu. Wallahi huyu ni mwalimu mkubwa sana, ameingia katika viwanja hivi. Inshallah, karibu Sheikh Nyoni. Huyu alikuwa kiongozi mkubwa sana. Mwenyezi Mungu akamjalia akasilimu. Ukimtazama hapo huwezi kaamini kama alikuwa pastor, huwezi kaamini kabisa. Naam, endelea Sheikh.
Naam.
Inasema
hai kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu.
naam Hai kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii kapewa mtu huyo,
na unabii, aseme kuambia watu,
alafu mtu huyo huyo aje duniani aseme kuambia watu,
kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu.
Yaani aje mtu ametumwa, Mungu kampa unabii kampa na kitabu, alafu aje tena watangazie watu kuweni wenye kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu.
Bali yeye atawaambia,
bali nabii kawaida yake na sifa yake atawaambia watu
kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu,
kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu,
kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu mnakisoma,
kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu hiyo hiyo kitabu mnakisoma. Kwa hiyo hapa tunakuta Mwenyezi Mungu anawaondolea sifa ya kutangaza maneno ambayo Mungu hakuwatuma. Kwa hiyo hai kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii, kisha aje duniani awatangazie watu kwamba kuweni wenye kuniabudu mimi badala ya kumwambia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu ameitangaza kwa manabii wake. Sasa baada ya kuona sifa hiyo, je, kwa mujibu wa vitabu, je, Yesu ni nani? Kwa hiyo tutatazama maandiko. Kwa maandiko hayo tutagundua ukweli, na baada ya hapo tutaachia fursa ya maswali, na kama yule mchungaji yupo basi tunamkaribisha ili aje kusikiliza, kisha aweze kuhoji yale ambayo yanamtatiza. Siku ya jana tulianza na mada ya Mungu mmoja, japo tulitangaza kwa maandiko machache, lakini pia kuna baadhi ya maelezo ambayo mchungaji jana aliyasema. Sasa leo tutahitaji pia aje asikilize mada hii kwa umakini ili aweze kuhoji maswali yake na apatiwe majawabu, kwa sababu kuna majibu na majawabu. Sasa hapa atapata majawabu, kwa sababu majibu unaweza ukaulizwa 1 jumsha 1, wewe ukasema ni 11. Wewe utakuwa umejibu lakini si jawabu. Sasa hapa anatakiwa apate majawabu. Baada ya kusema hayo, tutatazama katika maandiko, tumuulize Bwana Yesu yeye mwenyewe tuweze kufahamu kwa mujibu wa maandiko, je, Bwana Yesu ni nani? Ni Mungu ama ni mtu? 8:40 Yohana.
8:40 kitabu cha Yohana.
Naam.
Lakini sasa
mnatafuta aha,
kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia kweli niliyosikia kwa Mungu.
aha, Kwa hiyo Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoambia iliyo kweli, niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunakuta maandiko, Yesu anasema yeye ni mtu, lakini anatuambia iliyo kweli ambayo ameisikia kutoka kwa Mungu. Sasa swali tunajiuliza hapa, kama Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtu, anazungumza iliyo kweli ambayo kweli hiyo ameisikia kutoka kwa Mungu, Sasa hapa kutakuwa na Mungu wangapi? Kwa hiyo tunaona maandiko yanaonyesha Yesu ni mtu, lakini tofauti yake yeye na sisi kwamba yeye ni nabii wa Mungu, kapewa maandiko na Mungu kapewa ufunuo. Ufunuo huo ikawa sababu ya yeye kuja kuwafundisha watu ili waweze kujua kwamba Yesu yeye katumwa na Mungu kuja kuwafundisha watu wamjue Mungu. Lakini baada ya kuona maandiko hayo, hebu nisomee kitabu cha Luka sura ya 4 anzia aya ya 16, anzia 14.
Luka
4:14. Naam.
Akarudi kwa nguvu.
Tunaona hapo maandiko yanasema Yesu akarudi kwa nguvu.
Yesu akarudi kwa nguvu na roho.
Aha.
Akaenda Galilaya.
Akaenda Galilaya.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Tunaona Yesu sasa anafanya kazi ya unabii, habari zake zikaenea katika nchi yote ya kando kando. Aha.
Naye alikuwa anafundisha katika masinagogi yao.
ndio Sasa tunaona Yesu mwenyewe alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Aha.
Akitukuzwa na watu wote.
Kwanza hapa Yesu alikuwa mafundisho yake ni msikitini. Maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alikuwa akifundisha mafundisho yake msikitini. Na lazima tufahamu kwamba wenye kufundisha mafundisho msikitini ni watu wa imani ya Kiislamu. Kwa hiyo tunaonyesha wazi kwamba hata mafundisho ya Yesu alikuwa ni mafundisho ya Kiislamu, kwa maana na yeye alikuwa Muislamu. Endelea.
Akaenda Nazareti.
Aha.
Hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Aha.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio.
Akasimama.
Ndio.
Ili asome.
Inatosha. Kwa hiyo tunakuta hapo Yesu anafundisha akiwa ndani ya msikiti, na yeye amepewa ufunuo na Mungu. Sasa baada ya kuona maandiko haya, ni uthibitisho wazi kwamba Yesu alitumwa na Mungu na alikuja kufundisha maneno ya Mungu, na ushahidi utaendelea ili wale ambao wanafuatilia na kuandika maandiko waweze kufahamu kwamba tunayemzungumza hapa Yesu ni nabii wa Mungu, sio Mungu wala si mwana wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuona hayo, nataka nitazame tena katika baadhi ya maandiko ambao andiko hili pia nitakuwa nimelirudia. Marko sura ile ya 12 anzia aya ya 28.
Naam, kitabu cha Marko.
Naam.
12.
Ndio.
Mstari wa wangapi mwalimu?
Anzia 28.
28.
Naam.
Na mmoja wapo waandishi akafika.
Sasa hapo tunaona mmoja waandishi akafika,
akawasikia wakisemezana naye.
Akawasikia wakisemezana naye,
akatambua ya kuwa amewajibu vema.
ndio Akatambua ya kuwa amewajibu vema. Endelea.
Akamuuliza katika amri zote, ni ipi iliyo ya kwanza?
ndio, Yesu anaulizwa katika amri zote ni ipi amri ya kwanza? Aha.
Yesu akajibu, Ya kwanza ndiyo hii.
akawaambiaje? ndio Aha.
Sikia Israeli,
Sikia Israeli,
Bwana Mungu wetu, ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu Kama yeye angekuwa Mungu angesema mimi Bwana Mungu wenu, mimi ndiyo Bwana mmoja. Lakini Yesu naye anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Manake na yeye anakubali ana Mungu wake mmoja. Sasa vipi leo naye aitwe Mungu hali ya kuwa yeye anamtangaza Mungu mmoja? Kwa hiyo hapa wala hulazimishwi kukubali, lakini hebu tumia akili yako vizuri na kuyasikiliza maandiko, utagundua tunachokifundisha ndiyo mafundisho sahihi. Lakini kama bado haitoshi hapo, tutaendelea kuyachambua maandiko, kwa sababu kuna andiko hili huwa andiko hili linafundishwa ndivyo sivyo. Hebu tusome katika kitabu cha Yohana 1:1.
Naam.
Naam.
Kitabu cha Yohana.
Yohana 1:1.
Kitabu cha Yohana 1:1. Sawa mwalimu. Naam.
Ndio.
Kitabu cha Yohana 1:1.
Inasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Sasa hapa maandiko haya ndio ambayo wenzetu wakifundishwa na kuwa hawaelewi kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako
Na huyo mwanzo pia alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika Kwa huyo.
kwa huyo. Aha.
Naam.
Pasi na yeye
wala pasi na yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika.
ndio Aha.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Aha. ndio Tulia hapo. Sasa hapa huwa kuna wanaruka hapa. Tutaenda aya ya 14. Huwa wanaruka hapa. Sasa hapa wanasema hapo mwanzo kuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Sasa nakwambia Yesu ni neno, kwa maana ni neno, neno ni Mungu. Lakini ukipata neno lazima awepo mtamkaji. Sasa kama alikuwepo neno hapo mwanzo kuwako na neno, aliyetamka nani? Maana yake aliyetamka ni Mungu. Kwa hiyo Mungu katamka lile neno, ndio neno likawa. Zaburi 33:6.
Naam,
6 inasemaje?
Kwa neno la Bwana,
Kwa neno la Bwana Endelea.
mbingu zilifanyika. Na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Aha.
Hakusanyi maji ya bahari.
Aha.
Hakusanyi maji ya bahari chungu.
Aha.
Huviweka vilindi katika.
Nenda aya ya 9. Luka hapo, nenda 9 sasa.
Maana yeye alisema.
Maana yeye alisema.
Ikiwa na yeye.
Soma vitu taratibu hapo.
Maana yeye alisema.
Maana yeye alisema Ikawa.
ikawa.
Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia, na hii itaithibitisha hata kwa mujibu wa Qur'an, kwamba Mwenyezi Mungu ndio anatamka na ziwe mbingu, kun fayakun, iwe inakuwa. 217 Qur'an. 117 Qur'an. Kwa hiyo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu. Haina maana Mungu akiumba anakuwa na nyundo, anagonga gonga, anafanya fanya hivi ndio kinatokea kitu. Hapana, Mwenyezi Mungu anatoa kauli tu, kuwa inakuwa. Kwa hiyo wenzetu kauli hii wakaigeuza kwamba yule neno naye alikuwa Mungu, maana yake lile tamko tena. Yaani leo mfano uende kwa fundi seremala useme hapo mwanzo kulikuweko na kisturi, na kisituri kilikuwepo kwa fundi seremala, naye kile kisturi kilikuwa fundi. Inawezekana kweli? Kisturi nacho kiwe fundi, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa watu wanatakiwa fahamu. Soma hiyo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi pasi na ruwaza.
pasi na uwaza, Na anapotaka jambo,
na anapolitaka jambo, ehe, na Unaona maneno haya?
basi huliambia tu kuwa, nao huwa.
Kwa hiyo maneno haya yanashabihiana ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani, lakini wenzetu hawana ufahamu. Na ndio maana tumeona katika Zaburi sura ya 33 aya ya 6 kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, naye asema kuwa ikawa. Kwa hiyo maneno haya hayatofautiani ndani ya Qur'ani na ndani ya Biblia. Sasa nenda Yohana ile ile sasa aya ya 14, 1:14, hapa ndio anakimbilia, lakini huku mmeshatoa ufafanuzi kwamba Mungu anapoumba huwa anakiambia kitu kuwa kikawa. Kwa hiyo hii ndiyo sababu. Yohana, mpe Bible. Yohana 1:14.
Yohana
1:14. Naye neno ehe,
naye neno alifanyika mwili
aha Sasa hapa ndio anakuja naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na
ehe, amejaa na kweli. Unaona? Kwa hiyo wakifika hapo anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee aliyetoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo hapo anasema haleluya, Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu. Hapa haya mafundisho si sahihi. Sasa tumegundua kwamba tatizo ni uelewa. Tatizo ni uelewa. Sasa hapo ukitaka kuthibitisha kwamba huyu aliyeumbwa kwa tamko hawezi kuwa Mungu, ushahidi unakuwa hivi kwamba naye alikuwa, maana yake anasema naye neno alifanyika mwili. Sasa tunauliza swali kwa mujibu wa Biblia, kila kinachofanyika mwili kinakuwa Mungu ama kiumbe? Yeremia 32:27.
Tunaenda kwa ushahidi. Tunapiga kwenye Qur'ani, tunapiga kwenye Biblia. Na ndio maana watu wanasilimu. Ndio maana mzee Nyoni ni Muislamu sasa hivi, Shehe Mwaipopo ni Waislamu wote, na wote ni wahubiri wakubwa, wamefanya kazi kubwa sana. Sio Tanzania peke yake, bi maana wamefanya kazi kubwa Tanzania na nje ya Tanzania, nchi mbalimbali watu wamezunguka. Na inasemaje?
Inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Aha. Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake ile Yohana 14, Yohana 1:14, haiwezekani Yesu awe Mungu kwa sababu Mungu kwa anatangaza, ametangaza tazama mimi ndi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Na Yesu alikuwa na mwili. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu hapa. Biblia iko wazi kabisa. Lakini kama hiyo haitoshi, niongezee maandiko machache kidogo kisha niweke nukta. Kwa mujibu wa maandiko yote haya ambayo tumeyatoa, yanaonyesha wazi kuwa Yesu kwanza hawezi kuwa Mungu kwa sababu mwenyewe ametumwa na Mungu. Nitatoa mfano mmoja. Sheikh Mwaipopo jana alitoa mfano mmoja wa Luka 2:21. Leo nitatoa na mimi mfano mwingine katika Yohana 18:22.
Kitabu cha
Natoa mfano alafu ujiulize kwamba je, Mungu anaweza akawa na sifa hiyo?
Yohana
Yohana 18:22.
nitasoma kama ilivyoandikwa.
Soma.
Basi aliposema hayo, mtumishi mmojawapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema,
Basi alifanyaje? Aha, wamjibu hivi.
Wamjibu hivi kuhani mkuu?
Tulia. Sasa Yesu kati ya mahojiano alikuwepo mtumishi mmoja akampiga Yesu kofi. Alafu akamwambia unamjibu hivi kuhani mkuu? Sasa angalia hapa mfano wa kawaida tu. Kama inatokea mwanadamu Mungu amekuumba alafu wewe una uwezo wa kumpiga kofi, inawezekana kweli anayepigwa kofi akawa Mungu hapa jamani? Kitu ambacho hakiwezekani, hata akili haikubali kwamba Mungu anaweza akapigwa kofi. Sasa tuone Mungu kapigwa kofi, je, kakubali ama hajakubali? Maliza. Akajibu nini?
Yesu akamjibu,
Akasemaje?
kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema wanipigia nini?
Ehe, ule ubaya. Ehe, maliza. Unaona, haya malalamiko. Yaani Mungu kapigwa, baadaye naye ajibu, kapigwa kofi naye analalamika. Kama nimesema vibaya ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema mema wanipigia nini? Hivi kweli anaweza kawa Mungu hivi akawa dhaifu kwa hali hii? Haiwezekani hata siku moja, never, haiwezekani. Kwa hiyo tunaposema Yesu sio Mungu, maana yake tunatoa sifa yake. 11:12 Marko.
11:12 kitabu cha Marko.
Na kwa hiyo kama mchungaji umefika, njoo moja kwa moja. Uje mapema kabisa.
Naam, kitabu cha Marko
11:12.
11:12 naisoma.
Soma.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania.
Jamani, sikilizeni sifa ya Bwana Yesu, alafu tutailinganisha vizuri. Je, Mungu anaweza akawa na sifa kama hii? Sasa siku moja Yesu alitoka, anatoka Betania asubuhi asubuhi tu. Aha.
Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa,
Aha. Sikilizeni hiyo. Wenzetu wanaamini ni Mungu, lakini asubuhi asubuhi, unajua mtu ukiamka asubuhi kwanza, kama hujanywa chai lazima njaa iume. Hata sisi pia asubuhi tukiamka njaa inauma, tunakunywa chai. Sasa Yesu aliamka siku hiyo hajala chochote. Anaamka asubuhi, anatoka Betania, akaona njaa. Ikawaje?
akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu.
Aha. Tulia kwanza. Angalia sifa nyingine ya kuonyesha hawezi kuwa Mungu. Alivyotazama njaa ilivyomshika, akauona mtini kwa mbali. Sasa Mungu kaumba mtini, vipi auone kwa mbali? Yaani Mungu umbe kitu afu anakiona kwa mbali. Haiwezekani Mungu aone kwa mbali. Sio sifa ya Mwenyezi Mungu hiyo. Kwanza, yani Mungu asikie njaa, anataka kutafuna viumbe tena. Akaona mtini kwa mbali, lakini akauendea ili labda hana uhakika huo. Unaona sifa zote zinamtoa kwenye uungu hizi. Yaani akaona mtini kwa kwanza alisikia njaa, udhaifu huo wa kwanza. Akaona mtini kwa mbali, udhaifu mwingine huo. Lakini akaenda ili labda, udhaifu mwingine huo. Manake Mungu anafanya kitu kwa uhakika.
Sasa Mungu gani mti anauendea hajui kama una matunda au hauna? Maliza.
Alipofikiria hakuona kitu ila majani.
Ehe. Mungu gani hajui kwamba msimu huu ni wa tini ama sio msimu wa tini? Hivi anaweza akawa Mungu jamani? Hapa kuna sababu ya kupigana bakola kweli hapa, mtu aelewe? Haiwezekani, hapa ni ufahamu. Maliza. Maliza.
Naam.
Ehe.
Maana si wakati wa tini.
Unaona, kwa hiyo kumbe sio msimu wa matunda. Yaani leo umeuona mwembe ule pale, njaa imekuma we. Unaona kwa mbali unauendea pale. Unafika pale unatazama majani matupu, matunda hamna. Kumbe sio msimu wa maembe. Hii ni sifa ya kuonyesha hawezi kuwa Mungu, inaonyesha udhaifu, yeye ni kiumbe. Sikiliza Mungu anazungumza nani ndani ya Qur'an. 6:59 Qur'an.
Naam. 6 Bismillahir Rahmanir Rahim.
59. Naam.
Katika sura An-Nisa 6.
Sura al-An'am. Sura ya 6 aya 59.
Naam.
Naam. 6:59. Soma. 6:59.
59
Naam. Hujaiona bado?
Inasema
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Endelea.
59 inasema na laani.
Naam.
Na ziko kwake funguo za ghaibu.
Mwenyezi Mungu anasema ziko kwake funguo za ghaibu, yani mambo ya siri, yani Mungu, yani sehemu ile ya siri mwenyewe funguo anazo yeye. Hakuna mwingine ambaye anajua mambo ya siri pale. Mungu mwenyewe kapatia loki pale na ufunguo kashika mwenyewe. Aha.
Hakuna ajuaye azijuaye ila yeye tu.
Hakuna anayejua ila yeye tu peke yake. Ndio sifa ya Allah hiyo. Endelea.
Na yeye anajua kilicho nchi kavu na baharini.
Aha. Mungu anajua kilicho nchi kavu na kilichopo baharini. Yaani Mungu anajua hata idadi ya samaki kwenye bahari wako wangapi, watu wamevua wangapi. Na imefika hatua leo mtu mpaka anamvua samaki anampangia bei. Bana, huyu samaki bila 20,000 sikupi. Utazani haishai kupeleka hata mapumba kuwalisha wale samaki. Yaani anapanga bei anapotaka, lakini hata idadi ya samaki mle hajui. Mungu anajua. Endelea.
Na halidondoki jani ila analijua,
Ehe. Sasa Yesu alienda, alizani mle kuna matunda, kumbe majani. Mungu anasema hata jani likidondoka anajua kuna jani limedondoka pale. Ehe.
wala punje katika giza la ardhi, wala kinyevu wala kikavu, ila kimo katika kitabu kinachobainisha.
Aha. Aha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ikianguka jani anajua, ikianguka punje, wala kitu chochote kilichoyabisika Mungu anajua. Kama limeanguka embe ndani limeoza, we mpaka ukate, embe hili limeoza, mpaka ukate na kisu. Mungu anajua embe lililodondoka ndani kuna mdudu. Hiyo ndio sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio sifa ya Bwana Yesu. Yeye hata mti ameuona na matunda, yeye ameona kwa mbali na anaonyesha wazi kabisa ameenda pale kabahatisha. Ukisema hili labda huna uhakika. Na ndio maana hata sisi Waislamu tunasema kwamba hakuna nabii yoyote anaweza akafanya muujiza mpaka Allah atake. Yapo baadhi ya maandiko Yesu alijaribu kufanya miujiza akashindwa, ila watakapokuja wenyewe wahusika tutaweza kuyafafanua kuonyesha hana uwezo wa kuwa yeye sawa na Mungu. Namalizia kwa jambo moja la mwisho. Tumetazama baadhi ya maandiko, yako mengi, lakini tumeeleza zile baadhi ya sifa. Mfano, hebu nisomee Kumbukumbu la Torati sura ya 32 aya ya 39. Ndio.
Fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi.
Aha. Ndio. Naam. Mimi ndiye, La ilaha illa ana. Hapana Mungu mwingine ila mimi. Huyo ni Mwenyezi Mungu anajigamba, sio Bwana Yesu. Aha.
Naua,
Mungu mwenyewe anasema naua mimi.
Naua mimi, nahuisha mimi.
Alafu Kwa hiyo Mungu ndio ana sifa, anaua na anahuisha. Aha.
Nimejeruhi tena naponya.
Mungu anajeruhi tena anaponya. Aha.
Wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu.
Wala Aha. Hapana anayeweza kuokoa katika mkono wa Mungu. Kwa hiyo tunaonyesha hapa hizi ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Qur'ani imeeleza vizuri, Lakini nataka nifupishe kwa sababu maandiko ni mengi sana ya kuonyesha Yesu hawezi kuwa Mungu. Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu, na huu ndio ushahidi wa vitabu vyote wenye kuthibitisha kwamba Yesu ni nabii wa Mungu. Na nilianza na aya ya kwanza kwamba haii kwa mtu, Mwenyezi Mungu amempa kitabu na unabii, kisha awaambie watu kuweni wenye kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu, bali yeye atawaambia kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nilitoa katika sura ya 3 aya ya 79. Kwa sauti, kama yapo maswali tunayakaribisha ili watu waweze kuelewa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.